Huu ni mtaa wa Maringo jijini Nairobi. Ni eneo ambalo limehusishwa na visa vingi vya unywaji na utengenezaji wa pombe haramu, jambo ambalo limesababisha vijana wengi kupoteza mwelekeo maishani, mbali na kupelekea familia kuvunjika. Akinyi ni mkazi wa hapa kwa miaka 13. Amekuwa akipata riziki yake katika biashara ya kuuza chang'aa,
Kenye ilisababisha nianze biashara ya chang'aa, nilikuwa na nia ya kupata pesa kwa haraka, kwa sababu chang'aa niliona nikileta itabidi nipate wateja wenye wako na pesa. Chang'aa nimeuza 15 years. Machifu walikuwa wananisumbua, wakija wakipata chang'aa walikuwa wakimwaga. Sasa mimi nilikuwa najaribu njia hii chang'aa nikileta nifichange mingi nje. Nilikuwa nikificha nje kwa nyasi. Sasa kidogo ndio naweka kwa chupa, na chifu akikuja, nikiona tu chifu ameingia, kwa sababu mara nyingi machifu hawakuwa wanakuja na uniform. Walikuwa wanajaribu wakuje na plain cloth ndio wanitime wanikamate. Sasa nilikuwa naponyoka. Mara nyingi walikuwa nabeba tu walevi.
na ili aweze kuwavutia wateja zaidi, alikuwa na siri maalum aliyotumia.
Nilikuwa tu nikitoa nguo yangu ya ndani na ninajificha mahali tu na ninakamua mzuri, na nikikamua nina mix hiyo maji na mix na chang'aa, kwa sababu chang'aa ikiwa kali na nikiweka hiyo basi. Sasa mtu akikunywa, unajua nguo ya ndani saa ile umesweat, unasikia ni kama hiyo kajaso ina test ni kama chumvi kidogo, sukari kidogo. Sasa wateja wange notice ni nini iko ndani, wanajua tu ni chang'aa.
Ni biashara iliyonoga kabisa, na aliamua kuendelea na biashara hii iliyokuwa inampa faida kubwa.
Nikianza nilikuwa nauza lita 5, ikabidi sasa nikafikisha 20 liters. Kwa siku nilikuwa natengeneza, nikianza lita 5, nilikuwa natengeneza kitu kama giri moja hivi, ikafika 20 liters. Sasa hii 20 liters nilikuwa nikitengeneza more than 5000.
Lakini maisha yaligeuka mara moja wakati kifo kilipobisha hodi katika familia yake.
Wakati mzee wangu sasa aliaga, akiona hao walevi wananimenyelea, na akatoa bita na akadungwa kisu. Hiyo bado tu nikasema wacha nitaendelea kidogo, kwa sababu mzee akikuacha amekuacha bila chochote, yeye pia kuwa ameajiriwa kazi. Kasema nitaendeleza hii biashara. Alafu baadaye nikapoteza kijana. Kijana sasa ameenda 2013 na sikujua ameaga. Kijana alilewa na akatoka na tukakula lunch na hivyo hakurudi, na nikampata mchari akiwa na 11 days ameosha. Sasa hapo ndio niliwachana na chang'aa kabisa kabisa kabisa.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa dada huyu ambaye kitambo alikuwa anatengeneza pombe haramu katika mtaa wa Maringo hapa hapa jijini Nairobi. Na kampeni ilianzishwa na rais kiasi ya zaidi ya wiki 6 zilizopita, na mpaka sasa matokeo yanaonekana kuwa mazuri. Na ili kuweza kupata ufahamu wa jinsi mambo yanavyoendelea kwa sasa, umejiunga nasi hapa studio Patrick Njuguna ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa baa kutoka eneo la Limuru, na pia amejiunga nasi hapa studio Shadrack Maimet, yeye ni mmiliki wa Koibatek Herbal Clinic, ambapo wanatoa huduma kuwasaidia watu ambao wana magonjwa yoyote yale yanayosababishwa na chochote kile. Moja ya magonjwa ya sababu za kusababisha magonjwa kama hayo ni unywaji wa pombe wa kupindukia. Na pengine tukianza na wewe Bwana Patrick, ulivyomuona yule dada ulihisi vipi kama mfanyabiashara?
Nilihisi nikasikia huzuni ikiwa bwana yake amepotea na mtoto yake. Kweli, kwa kusema ukweli, ni shida kubwa. Na kwa vile sasa yeye amesema amewacha, tunaanza ni mimi kama mimi nikifanya mfanyi biashara hiyo, ningemuombea tafadhali asikie huruma na asirudie.
Naam.
Yeah.
Sasa kama nyinyi kama wafanyabiashara wa baa katika eneo la Limuru, kampeni hii imewapa manufaa gani mpaka sasa? Mmeona kipi kimebadilika?
Kwa kusema ukweli, kutoka wakati president wetu aliongea hiyo maneno, tulifurahia zaidi kwa vile tulikuwa tumepigana naye karibu miaka 2 baadaye nyuma. Tunajaribu kwenda kwa bwana chief, bwana headman, tukaona hatuna njia. Lakini wakati president aliongea hiyo maneno, kusema ukweli tumeona faida kubwa, si ya pesa.
Naam.
Tumeona faida kwa vile watoto wetu, kama mimi nikiwa mzazi nina watoto wakubwa, wamemaliza shule, na wazazi wengine hao ndio tulikuwa tukililia kwa vile sisi ni wazazi.
Naam.
Kama kwa mfano saa hizi ni saa 2, unakuta watoto wamelewa kwa barabara. Ile kitu iko ni wazazi kulia, ni matusi. Hata wewe ukiwa mama, mkiwa na bibi yako au mama yako, hamwezi kutembea, ni kusikia matusi. Lakini wakati hii pombe ilianza kupiganwa naye na president, Tumeona faida kubwa sana. Watoto si walevi.
Naam.
The young ladies, hawa mama wadogo, watoto wawili moja, unasikia hata mkienda wanafurahia na wanatuomba tung'eng'ane kabisa, wabada sawa wasirudi huku. Kwa vile sasa hata juzi tulikutana na kijana moja anakupatia 50 bob. Anakuambia ni kweli mumefanya mzuri, kwa vile sasa mimi jana nilipatia bibi yangu 200, nikakunywa 200 na nimebakisha 200. Hata wewe nitakupatia shilingi 50. Na anakuambia tafadhali chairman, msikubali turudi pahali tulikuwa. Kwa hivyo tumeona ni kitu inaendelea mzuri, lakini ile kitu tungeomba, kwa mfano kama sasa, unajua watu wafanyi biashara wengi si watu straight kabisa.
Kweli.
Sasa tumeona kuna mpango ingine imekuja, pombe ni kweli inataka kurudi. Kwa vile wale watu president alipatia kazi ni kama wameregea. Sasa unakuta wamama wale walifungiwa wanapaki chang'aa kwa tuchupa hiyo kidogo, wanapatia wao watoto wadogo au wachichana, wanaenda wakiuza moja moja. Na ukienda kuuliza wale stakeholder wale wanapewa kazi na president, unasikia wakikwambia hakuna. Na wewe kwa vile wewe ndio huko, unaona unamuuliza kwa nini unasema hakuna na iko.
Naam.
Unaona kama mnaanza kufurutana. Kwa vile sasa ile kitu tungeomba, na tungeomba president na tumrudishie shukurani kubwa na Mungu amsaidie.
Naam.
Wale watu wameandika awaweke kabisa kabisa, waendelee na kuweka reinforce ya kumaliza hiyo kitu.
Naam.
Kwa vile sasa wazazi wengi ni furaha kwake.
Naam. Dr. Mohamed, ulipata kukutana na watu wote ambao wamekunywa pombe kupindukia, wakaumia vibaya, wakapata magonjwa kadha wa kadha, kisha wakahitaji huduma zako za kutoa tiba ya kiasilia?
Kabisa. Yeah. Nimekutana kwa miaka mengi kwa sababu kitu ya kwanza yenye inatakana ijulikane, pombe is a chemical which is toxic, yani ikiingia kwa mwili ni sumu.
Inaleta sumu.
So inafanya hata maini yaanze kuchomeka. So inaleta shida ya liver problems. Kuna mambo ya nguvu za kiume. Hii chemical ikiingia kwa nerves inaanza kuiharibu mpaka sasa ile coordination ya mambo ya fikira inaanza kupotea. Na sasa inaanza kuleta shida ya mambo ya kiume kuweza kutofanya kazi ambayo ilitengenezewa. Kuna mambo ya arthritis. Arthritis, kuna gout ambayo mtu anaanza kulemaa kwa sababu hii chemical ikiingia kwa damu, mwili inajaribu kupigana nayo. Na pahali zinaanza kuwa deposited, kama ni joints inaanza kuwa gout, kama ni kwa nyama inaanza hata kulemaza mtu, inaanza kuwa arthritis, kama ni kwa bones inaanza kuwa rheumatoid arthritis. So hii mambo ya pombe inaleta shida mingi, hata mambo ya mental problems. Mtu anaanza kupoteza fahamu mpaka hata hawezi kufikiria, anaanza kupoteza hata heshima katika jamii. So hawa watu huwa wanakuja kwangu. Kama mtu amepotea, vile chairman amesema, nashukuru vile president alisema hivyo. Pombe sasa imeanza kuwa chache, lakini shida sasa ni kuwa mtu anaacha pombe, lakini ile addiction bado iko kwa damu.
Naam.
Hiyo chemical isipotolewa, sasa mtu anaendelea kutaka pombe. Lakini akikuja kufanya kitu inaitwa detoxification, ambayo unakunywa kitu ambayo inaenda kutoa ile uchafu yote kwa damu, alafu unaanza kurudi vile ulikuwa zamani.
Naam. Naam.
So wanakuja mara mingi.
Naam. Na wakija sasa hiyo detox ni nini hasa?
Detox ni dawa ambayo mtu akikunywa inatoa ile chemical ya pombe katika damu kupitia makojo, kupitia sweating na kupitia njia zote za elimination. Binadamu wako na elimination organs tano. Njia ya tumbo, kuna njia kama tumbo kwanza, pombe ukaa huko kwa wingi na ikaanza kutengeneza asidi ambayo inaharibu hata mambo ya chakula. Ndio unaona mtu anaanza kukonda, afya yake inadhoofika, anaanza kuwa mzee. Unakuta mtu ya 20 years amekuwa mzee, anakaa kama watu ya 80 years. So hizo chemical sasa ndio inatakana inatolewa na hiyo dawa inasaidia kuisafisha damu na kutoa uchafu yote kwa damu na pia kwa tumbo.
Naam, tupate kuwasikiliza basi baadhi ambao walikuwa ni walevi kupindukia, lakini sasa wamebadili maisha yao na wameachana na pombe.
Wakati nilisikia Akinyi akitupatia maelezo ya chang'aa, vile alikuwa anatuzia chang'aa na vile alikuwa anaifanya na tubombaiza, tunakuwa wajinga. Nimefurahia sana maana naye pia aliwacha, sasa ana mradi yake akifundisha vijana vile anaweza kuwa wawache pombe na waendelee kazi zingine za mtaani.
Mzee akatoroka akaniachia nini watoto. Ndio sasa nikaona sasa na nikaamua nikae sasa kama mama, niangalie familia yangu na niachane na hiyo kitu.
Nilianza hivi kidogo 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 kidogo, lakini ikakuja ikawa saa ingine naona nimefanya makosa. Kile kitu nilikuwa napangia sitakifanya, mambo imekwenda kombo. Napangia hivi, nakuja napata ile pesa niweka mzuri tu, lakini ile kuenda kufanya nitastuka pesa zimebakia ile siwezi kufanya.
Naam, daktari, ukiwaona watu kama hao unahisi vipi?
Nawahurumia na nasikia vibaya sana kwa roho yangu, kwa sababu watu kama hao wangesaidia uchumi katika kujenga mambo ya uchumi, kwa sababu ni watu ambao wako na nguvu. Unakuta sasa wamekuwa ovyo kabisa, hata hawawezi fanya chochote, hata hawawezi kujisaidia wenyewe. Unaona hata mwingine hapa anashikwa kama mtoto mdogo na ni kijibaba mkubwa sana. So unakuta hata imeharibu ile culture yetu ambayo watu walikuwa na heshima na pia wakapoteza fahamu. Kwa hivyo roho yangu huwa inajihisi vibaya sana nikiona watu
Hii tiba ya detox, je, mtu yeyote anaweza kumudu bei yake?
kabisa. Detoxification katika kliniki yetu huenda hata mpaka shilingi 500. Tumbo hata tunafanya na hata 300. So sioni kama ni pesa mingi. Na watu wamekuja, mimi niko na over 20 years experience. Na si watu ya pombe peke yake. Ni kila mtu, kwa sababu ukikuta ile hata chakula tunakula siku hizi vile imepandwa na kemikali mingi, ni mzuri kuzisafisha kwa sababu hizo chemical ama toxins ndio inaleta hata mpaka ugonjwa wa kansa. Kwa hivyo hata hii pombe sasa ni moja wao ya kuleta ugonjwa wa kansa ambayo sasa imekuwa changamoto katika nchi yetu. So kitu ya maana ni heri kuzuia kuliko kuponya. Kama tunajua hii pombe inaleta mpaka saratani, mbona mtu anaendelea kunywa na anataka kuchunga watoto yake na kusaidia watoto yake? Kwa hivyo ni mzuri pia serikali ikuje kati waanze kupatia watu kuajiri psychiatrists wenye wanaweza kuongelesha hii watu, watu waanze kufikiria positively juu ya kuacha pombe, si kulazimishwa kuacha pombe. Yeah.
Naam. Bwana Njuguna, wewe sasa kwa mfano nyinyi kama wazazi na wafanyabiashara kule eneo la Limuru, vijana mtawasaidia vipi? Maanake kuna hili swala la rehab, ndio kuna watu wanajaribu kuacha, wanakwenda kusafishwa kama anavyosema daktari, lakini kama jamii mtawasaidia vipi vijana?
Tuna hiyo mpango na ni mzuri kukutana na daktari. Hatukuwa tumemjua lakini tumejuana.
Naam.
Kwa maoni yangu, tukiwa sisi ni wafanyabiashara, sisi sio tuliharibu hawa watu. Wale waliharibu hawa watu ni wale walitengeneza hiyo pombe, si pombe.
Pombe haramu.
Kwa vile sioni vile kitu nauziwa kitu inakaa hivi 50 bob na unakuwa wewe wa simu within 5 minutes. Mimi ile kitu ningeomba na niombe serikali ni kujua wale watu wanaleta hiyo vitu wanatoa wapi? Maana sisi tunaletewa hatujui imetoka wapi. Unaambiwa hii ni kitu kizuri, nimekuja hapa kwa studio yako umenipatia chai, sijui kama uniwekea sumu ya kuniharibu. Sasa tuulize serikali, kwa vile ndio yenye nchi hii na ndio viongozi wetu, waone ile kitu yote inaletwa ni kitu ile muhimu kwa binadamu. Hiyo swali umeniuliza ya vile tunaanza kuwafanya, tuna mpango na ndio tumeongea na MP wa kwetu, kuliko hawa watu kuachiliwa hivi kama watu ate pombe imeisha.
Naam.
Tujue ni watu wangapi wanahitaji msaada. Hata sisi tuna chama yetu, tunaanza kuwatibu. Tukute daktari kama huyu ametuambia dawa ni 500, tuelewane na yeye, tumpelekee watu 10 wakunywe, tuone hata na tuwasaidie kuwaonyesha Si pombe baya, ni ile kitu wanakunywa
Bye.
Mbaya.
ni baya. Kwa vile sioni hata kama mimi nimekunywa pombe na I'm 55 years now.
Mm.
Na sijai kulala nje, sijai kujikojolea, sijai kutusi mama hadi nikakuja nikawacha. Na mimi ndio muuzaji na nina klabu yangu na sikunywi na tunakaa na hao walevi na sijaona hiyo, lakini ile pombe imekuja kwa few years ndio imeleta shida.
Naam. Naam.
Swali ile tunauliza na kuuliza president wetu, kuna kamati alichagua na eti na chairman, na yeye chairman anatuambia hii pombe inatoka China ni baya, hii inatoka India ni baya.
Naam. Mm. Mm.
Bwana yeye anakubali akiwa ni mbaya na ndio amechaguliwa na president, inakuja na inakuja kuharibu watoto.
Naam. Mhm.
Na sisi tukija kushikwa, wewe ndio mkubwa na ni wewe unajua pahali inatoka, lakini mimi nikiuza, mimi ndio ninashikwa na mimi nililetewa.
Mhm.
Ile kitu ingine ningeomba kwa serikali nijue hii maneno ya wine and spirit, maana hiyo ndio ile shida kubwa, madam.
Mhm. Naam.
Because wewe ukipewa barua hawataki kujua kama unaweza kuuza ni maji. Kwa mfano kama hiyo umesikia, hata wewe wazazi wakisikia ati anakunywa, hata watoto yako ukikaa chini waone baba yao kama mimi ni mlevi, na wameona pale ati nguo ya ndani ndio inakamuliwa, huyo mtoto atakubeba wewe ni nani?
Hata kudharau.
Atakudharau hata kama wewe ndio wewe ni mzazi yake, ataona na baba hana akili, anaelezewa ile kitu anakunywa na anakunywa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ningeomba serikali
Mhm.
at least tunaona kuna baa kama Keroche, kuna factory kama brewery ni nyingi, waache kutuletea pombe ya kutoka nchi zingine.
Ambayo haijulikani.
Ndio tukija shida hii ikija, tunauliza watu ya Keroche na breweries na kama hii inaitwa sijui speka na nini, tuna wale watu tunawajua.
Naam.
Kwa vile sasa tunasikia inatoka South Africa, inatoka India, China.
Mhm.
Kama ni mzuri, kwa nini hawa wauzii watu ya kwao?
Kweli kabisa. Daktari, tufungie mjadala. Neno moja tu, sentensi moja.
Mimi ningeomba watu waache pombe na waende rehabilitation ndio waweze kutolewa hiyo, ndio waweze kuwa na afya bora.
Mhm. Mhm. Sumu. Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana. Ni Shadrack Mwemet ambaye ni mmiliki wa Koibatek Herbal Clinic pamoja na Patrick Njuguna ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa baa eneo la Limuru. Shukran sana waweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Tupate tena saa 7:30 baada ya taarifa habari, kadhalika kwenye YouTube wakati wote. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwaheri.